Kwenye hiyo hospitali tukaonyeshe journalism, uandishi tulionao. Moja ya jukumu letu ni kubalance story. Twende tukaone hizo hospitali zilizofurika. Akimung'unya maneno muone chizi kama machizi wengine. Na hii haijalishi rangi alionayo, haijalishi sura alionayo, cheo wala elimu wala taifa alilotoka, kwa sababu vichaa hawana dini, kabila, elimu wala sura na rangi yao. Tumechoka kila mara mji wetu unachafuliwa kwa interest za watu. Hawa kina mambo sasa hawalali. Tulikuwa na milio ya bunduki miaka 4 5 iliyopita imekwisha. Watu wanatembea kwa amani. Leo mtu anakaa pale anarubuni rubuni watu, anatengeneza habari za uongo na uzushi. Hasa waandishi wa habari, kabla hujatoa hiyo taarifa, mimi sisemi usitoe, toa. Lakini kabla hujatoa hiyo taarifa, hebu nenda mwambie tupeleke kwenye hizo hospitali zilizofanya nini? Zilizofurika. Nimeona juzi kwenye TV moja huko magharibi wameng'ang'ana kweli, hali mbaya na nini, wanatuonea wivu wa Tanzania wenzangu. Wengine walitaka tufe kama wao wanavyo. Bana, sikiliza, Mungu ana utaratibu wake. Haondoi watu kiholela. Tukiona anakuondoa, nyakati zimefika. Sio tamani tena mwenzako eti aondoke. Kama Mungu ameamua kuponya dunia kupitia Tanzania, unamchagulia nani? Aliyemchagulia Mungu kumtumia mtume Muhammad? Hakuna. Nani aliyemchagulia Mungu kumtumia Yesu kupitia Israeli? Hakuna. Mungu anamtumia mtu kwa mapenzi yake. Kaamua kuitumia Tanzania kwa sababu ndio nchi pekee duniani iliyotangaza ya kwamba Mungu wetu anaweza. Na kwa Wakristo wanajua tumepewa jina kubwa lipitalo majina yote. Hata korona inaelewa ya kwamba yuko nani? Yesu. Huku kwa Waislamu korona inajua yuko nani? Mtume. Na walijichanganya wakaileta kipindi kuna mwezi wa Ramadhani. Bana. Yaani anapigwa huku, anapigwa na huku. Yaani ukisikia nje ndani ndo hapo. Watu wamefunga na somo kali, unawaulia ndugu zao wanakubalije? Ikitangazwa jihadi hapa, nani anakubali ndugu yake hapo? Korona akashughulikiwa kwa sababu yuko anapiga mahesabu. Mbona haiji mwezi wa kwanza? Watu wanaondoka tu. Inazunguka huko. Imekuja kwenye ratiba hii kaingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Akasema mwezi wa Ramso tunafanyaje hapa? Roho wa Mungu kashuka kwa Dr. Magufuli, mambo yakakaa sawa. Akasema mwanaume, hababaishi mtu hapa, hafungwi mtu hapa, kusali pale pale. Tena huyu wa kumwabudu ndio huyu atakayetuvusha. Kwani wao wanasema dawa ni nini? Eti anasema kunawa. Sasa mbona siku zote tunanawa? Eti tukae mbali mbali. Si dalili ya ugomvi. Tufunge midomo sasa, mbona tumefundishwa na mama zetu? Eti unamkuta mwanao mdomo liko wazi kila mara, hata akiwa amelala unaufunga mdomo, si ndio? Mama zetu wanatufundisha. Sasa kwa hiyo ndio haya mambo, kunawa, msikae karibu, funga mdomo, ndio dawa hii. Sasa hawa hapa si ya hii kitu. Ngoja tuangalie kwanza. Kwani wao hawafungi? Wanafunga. Wananawa. Alafu wamejifungia majumbani lakini wanakufa. Tumuite Mungu tu hapa. Sasa hivi bila aibu wanasema tunaruhusu viongozi wa dini kwenda kwenye ibada, lakini dakika 5 5 mwe imeshatoka. Njoni mjifunze Tanzania. Tunapiga swala 5 kwa siku na tukinyanyuka Jumapili ngoma kama kawaida, Jumamosi usiseme, Ijumaa watu wanapiga mapambio kwenye mkesha. Na mimi nimewambia BASATA, muda sasa umefika. Muda umefika. Wasanii walioko Dar es Salaam mtawaua na njaa, waruhusuni wapige matamasha, tuna amani. Wache vijana wafanye kazi yao, wajitafutie kipato. Kwa sababu kipato chako cha kusaini ni tofauti na cha mwenzako. Dawa yenyewe si ndio hii hapa, ni Mungu tu. Wewe unafikiri hata hizi tangawizi hizi na Na malimao si tunazo tu, mchai chai hapa tunao. Kwa hiyo wamemtambua Mungu wetu, wasitake kutulazimisha na sisi tuingie kwenye mauti ambayo Mungu hajafanya nini. Mbona kwenye umaskini hatujataka kuwa kama wao? Ela si wao nazo na mandege ya kivita yale manini si wanayo? Mbona sisi na sisi hatujagombana tuwe kama wao? Yaani wao wanavyo hivyo vitu sasa. Kwanza Mungu anaachilia kutokana na jinsi alivyokupa. Si ndio? Ukipewa kingi unadaiwa kingi. Mungu amejua hawa bongo hawa hali walionayo hawa na maisha yao haya ya kutegemea kazi kwa siku moja. Kwa nini wahangaisha? Alafu pamoja na yote yale wamenitambua kwamba mimi ndio Mungu wao. Mungu atuokoa. Na hivi ninavyoongea waliko huko akiona hizi clip anasema huyu ataondoka, tunawaambia siondoki ng'o. Kwa sababu ratiba za Mungu hazibadilishi na matakwa ya nani? Vinginevyo hata wewe usingekuwepo hapa. Kwa tuendeleeni kushikamana kama taifa. Lakini muona ni vyema waandishi wa habari mnifikishie ujumbe na muwe makini. Hizi habari za watu wanaandika andika kwenye mitandao, taifa fulani si unasema hivi, sio a. Angalia taifa lako. Tunaye rais, tunaye makamu wa rais, tunaye waziri mkuu, tunaye waziri wetu wa afya, tunao madaktari wetu bingwa, watatuambia. Tusichukue habari za watu wengine huko. Wao mambo yao kwenyewe huko wana hali mbaya. Mbaya. Hapo sababu wana roho mbaya, wanahangaika mambo ya watu wengine yawe mabaya, badala ya kuhangaika ya kwao yakae vizuri kwanza kabla ya kuja kwetu. Wewe kwako moto unawaka, unang'ang'ania kwa jirani, unatafuta nini? Kwa mimi naombeni wanahabari na wapenzi wote wa mitandao ya kijamii, tuachane na habari ambazo hazitujengi na hazijengi taifa letu. Acha jiandikia, kisha post kwenye mtandao wao, sinakaa huko huko. Hakuna sababu ya kwenda kulidokoa, fulani amesema, achana naye. Kaishajiandikia huko, acha afie huko, kwa atawajulisha watu wake na network yake basi. Kwa sababu wangetamani ule umeme usiwepo ambao unakwenda yani natamani ningepata muda wa kutosha kwa sababu ni mkutano huu. Na ukikaribishwa mgeni ukawa ndio unatawala, mwisho wa siku uletwi tena.